Mambo mazuri kabisa bwana, pole na safari za hapa na pale, lakini nina imani kwamba uko mzima wa afya kabisa.
Alhamdulillah, safari ndio kazi zetu sisi.
Kabisa. Saleh, tuko na wewe moja kwa moja kupitia Crown, na swali la msingi hapa, wengi wana Simba kufanikiwa kabisa kuona timu yao hata kwenye michezo ya kirafiki kwa sababu hazikuwa zinaoneshwa, lakini wewe ulikuwepo Ismailia pale, hebu tupitishe pengine kitaalamu, umeonaje Simba, timu imeunganika vizuri ama bado ulivyowatazama ukiwa huko?
Unajua hata mimi nilikuwa kama Watanzania wengine hao, nilijua mechi hazitaonyeshwa na kadhalika, na sikupenda kuhadithiwa, nikaona ngoja niende nikaone.
Ndio.
Na tayari wakati nakwenda Simba alikuwa amecheza mechi mbili za kirafiki. Moja walianza kucheza wao kwa wao, mechi ya pili wakawa wamecheza nakumbuka timu ya hapo hapo Egypt, na mechi ya tatu na ya nne mimi ndio nimeishuhudia. Moja ilikuwa na Telecom ambayo iko daraja la kwanza Egypt, na mechi ya pili ilikuwa na Al Adab wanatoka Saudi Arabia ambao pia wako daraja la kwanza.
Ndio.
Na unajua ukisema muunganiko umeishapatikana, utakuwa umepatikana kwa timu yoyote haiwezi kupata muunganiko ulio sahihi ndani ya wiki tatu hata mwezi mmoja.
Ndio.
Muunganiko sahihi utakuja kila wanapoendelea kucheza, wanapokutana na timu nyingine na mazingira ya ligi. Lakini kwa mechi mbili nilizoona, kocha wa Simba alifanya hivi. Mechi ya kwanza dhidi ya wale Telecom alichagua kikosi kingine, yani aliunda vikosi viwili, kikosi kimoja kikacheza leo, kikosi kimoja kikacheza kesho, na wote akawa amechanganya. Alichofanya aliweka wageni na wenyeji, wageni na wenyeji, kwa maana wale alafu na wale ambao wamekuja wageni, akichanganya wachezaji wazawa kwa maana ya Watanzania na wale wanaotoka nje. Kwenye vikosi vyote alifanya hivyo, na vikosi vyote vilifanikiwa kushinda 2-1 2-1 hizo mechi ndani ya siku mbili. Kwa hiyo maana yake Simba na vikosi hata vikacheza leo na kesho. Kwa hiyo maana yake unaona tayari ni timu ya namna gani, lakini ni timu ambayo kwa nilivyoona mimi kuna mabadiliko makubwa kwenye swala la kucheza, spidi imeongezeka, na ndio maana hata niliona baadhi ya wachezaji naweza kusema kwamba spidi kama inawazidi hivi sasa, sidhani kama wataweza kuchuni wakaingia kwenye timu. Mfano kwenye mechi ya siku ya kwanza Fred alianza, nikamwona kabisa spidi ilikuwa inamzidi na alipoteza nafasi nyingi na alikuwa kama vile mtu mwenye wasiwasi. Alafu baadaye aliingia Onana, lakini Onana naye pia unamuona pia kama alikuwa anashindwa au haendani na spidi ya wachezaji wenzake. Naweza nikasema alikuwa anacheza kimtimba ya msimu uliopita. Ilikuwa inaonekana kabisa Simba ya msimu huu kidogo tayari kama imekuwa ni ngumu kwake. Sasa ni uamuzi wao au uamuzi wa kocha kama utaendelea kuwatumia, lakini ungeniambia mimi ningewaambia Simba hawa tayari naona wameonekana mwanzo wameshashindwa, kama ulikuwa ni ushauri wangu. Kwa hiyo Simba ina mabadiliko mengi. Moja ya tatizo kubwa ya Simba msimu uliopita, kama unakumbuka, Juma ilikuwa ni kushoto na kulia kwenye mafullback walikuwa wanaonekana wamechoka.
Ndio.
Lakini sasa hivi ukimwangalia Kapombe kama kazaliwa upya, na inaweza kuwa ni pressure ya Kijiri, kwa sababu Kijiri amecheza vizuri mechi zote mbili, kwa sababu Kijiri alitumiwa na kocha mechi zote mbili na zote aliingia. Alafu ukiangalia kushoto pia umepata beki ambaye unaona huyu ni wa nje, anacheza vizuri na alicheza mechi ya kwanza, lakini mechi ya pili alicheza Shabalala. Ukimwona Shabalala tena sasa hivi kiwango tena kimerudi, na nafikiri ile pressure ya kupoteza namba au ushindani.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu zote mfano sehemu ya Inonga kuna mtu anaitwa Chamu.
Ndio.
Yule Chamu ukimuona ni yule defender hataki masiara, hana zile mbwembwe kama za Inonga wa nini, ana pila anatoa akichukua mbili ene kukaba.
Ndio.
Katikati pale kuna huyu Nigeria Kujepa ule amecheza vizuri, na sifa mimi niliyoipata bahati mbaya sikumuona, niliambiwa kocha amevutiwa zaidi na Kagoma, lakini Kagoma mpaka mimi nimefika alikuwa tayari ameshaumia, na hata wamerudi nafikiri hatakuwa na nafasi tena ya kucheza hizo mechi labda wiki mbili tatu, kwa sababu nimeambiwa atakaa nje kwa sijui muda wa wiki moja au mbili.
Ndio. Okay.
Lakini Kujepa nimeona amecheza vizuri, lakini mimi aliyenivutia zaidi, inawezekana labda type yangu ya kupenda mchezaji acheze namna ile, kwa sababu kwanza ubunifu, touching yake, utoaji pasi wake, namna anavyokaba, namna anavyotembea na mpira, ni mtu mmoja anaitwa Debora.
Ndio.
Na Debora mimi kwangu ndo amenivutia.
Fernandez.
Fernandez kwa kweli, kama kuna jicho Simba wameweza kulitupia na kupata dhahabu, mimi kwangu naamini kwa Fernandez wamepata mtu mmoja sahihi. Lakini Mutale, mimi nafikiri kati ya mtu atasumbua kwenye ligi hii ni Mutale.
Joshua, ndio.
Kwa mechi zote ambazo nimeona mazoezini, nimeona Kwa kweli ni mtu ambaye saa zote ana njaa, anaweza katoka pembeni, lakini ukiangalia ile umbo lake, lakini uwezo wake wa kupiga ni mkubwa sana, anapiga mbali, inafika, na nafikiri ndio amekuwa chachu wa kumsaidia hata ule Mukwala kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi kwa Simba utasema pale katikati watakuwa wanamtegemea zaidi Mukwala, lakini kushoto kwa kocha naona zaidi amemwamini Barua.
Okay.
Barua ndio imekuwa chaguo lake namba 1 kutoka kulia aingie kushoto, maana Mutale anakaa kushoto, Barua anatoka kulia aingie kushoto, nafikiri kwa sababu ya advantage ya mguu wake wa kushoto. Lakini bado Chasambi nimemwona naye kacheza mechi ya kwanza, nafikiri ukiachana na kufunga almost kwangu alikuwa kama mchezaji aliyecheza vizuri zaidi ukiachana na Fernandez kwa maana ya Debora. Kwa hiyo Simba kuna mabadiliko unayaona ambayo tutayapima zaidi wakishaanza kucheza mechi za nyumbani, kwa sababu unajua pia mechi za kimataifa na mechi za Tanzania hapa inakuwa ni tofauti sana. Ingawa zile mechi mbili nimeziona Waarabu walikuwa na tense kubwa sana, kwa maana kwenye pre-season unajua kila timu inakuwa kama iko vizuri, yani ndio imepata nguvu. Kwa hiyo ilikuwa na mechi ya kugongana, walikuwa na kama mfano mechi ya pili ilifikia tu mpaka wakawa wanataka kupigana kwa sababu wale Waarabu hawataki kufungwa, Simba hawataki kupoteza, lakini naamini kwamba wamefaidika na mechi hizo za kirafiki na zitawasaidia.
Yeah.
Saleh,
Naam.
Jean Charles Ahoua namba 10 ya boy, umefanikiwa kumwona au hizi mechi mbili za mwisho hakucheza?
Nani samahani kidogo hapo.
Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua ya. Umefanikiwa kumwona katika hizi mechi mbili ambazo ulitazama au hakufanikiwa kucheza?
Hakucheza.
Hakucheza eh? Ah, okay, sawa.
Lakini sasa Saleh, unaona Simba kuna haja ya kuongeza mchezaji yoyote, na kama ipo ni kwenye maeneo yapi? Kwa sababu sisi hapa studio na mwenzangu Wazi tulikuwa tunajadili kwamba kuna haja ya Simba kuongeza winga mwingine ili kuongeza nguvu. Wewe ulivyoitazama timu, kwa sababu ulikuwepo huko, kuna haja ya kuongeza mchezaji yoyote?
Kwa Simba labda waongeze center forward.
Okay.
Kwangu mimi na kwa Fredi na alivyocheza, manake ni bado watakuwa wanabahatisha, kwa sababu wenzake bado wanakimbia sana, lakini nafasi nyingi umeona, mfano akichukua mpira yeye, nafikiri katika mechi ya kwanza Fredi alipoteza mipira mingi zaidi. Na katika kitu mimi kinanishangaza kwa Fredi kwamba mipira ya juu kwa umbo lake yeye unatarajia kumuona ndio anapiga mara nyingi, lakini akipiga mara nyingi ni off target na mipira mingi anaikosa. Kwa hiyo mimi hata ukiniambia strength ya Fredi nashindwa kuielewa. Na kuna wakati mfano alijaribu kupiga mashuti, nafikiri ingekuwa hata ni mimi yale mashuti naweza nikayadaka kwa kidole. Sasa unajua haiwezekani ukawa na forward alafu he's not a killer striker, alafu ukawa na timu mfano kwa Mukwala amepata mtu. La mimi surprise check yangu mimi kuna nani huyu Mashaka,
Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka. Mimi ukiniambia chagua Fredi na Valentino, mimi nitamchagua Valentino Mashaka kwa sababu namuona ni kijana sawa, anakuwa, lakini unamuona ile njaa yake na aina yake ya kucheza, na hata uliona alifunga bao ile kwenye mechi ya kwanza.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine kwenye center half, mambo ya majina maana ya Simba sasa mpaka unataka uyafikirie. Kwenye center half hapa kuna kijana anaitwa nani huyu?
Abdulrazaki.
Abdulrazaki. Bana Abdulrazaki na mimi kanishangaza. Yaani maana yake ya kwamba Simba leo wakiwa labda Chamua na shida au ikatokea labda tukasema labda Shemaloni ana shida, basi Abdulrazaki anaweza kucheza akaziba hilo pengo na akacheza vizuri kabisa. Kwa sababu kwenye mechi ya kwanza ni kati ya madefender walicheza vizuri kabisa, kwa sababu ana nguvu, ana uwezo, anapiga mipira ya juu na ni mtulivu timu inapokwenda shambuliwa. Kwa hiyo kuna vitu unaona Simba kwamba kuna wameweka kama first choice, lakini hata second choice yao inakuwa pia ina faida kwao, kwa maana ya kwamba siku moja akimkosa mtu fulani haupaswi kuwa na hofu, kwa sababu mwingine atacheza, kama ambavyo unaona kwenye upande wa kushoto wa Simba na upande wa kulia wa Simba. Kwa hiyo inaonekana Simba kabisa kwa namba wamepanga hapa, akikosekana Juma tutamweka Hanzi, hapa akikosekana nani tutamweka nani. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi.
Saleh, tunakushukuru sana bwana, umetupa picha halisi kwa sababu hatukufanikiwa kuona. Kwa hiyo tunasubiri hapo kwenye